Ni wakati ambao sasa mnakwenda kupitishwa mitandaoni huko na kijana mahiri ambaye huwa anajua kuchagua kipi cha kuwaletea wanafamilia wa Viwanjani kupitia Zilizobamba ndani ya Viwanjani. Moja kati ya vijana ambao hawana mchezo kwenye outfit, yani anahakikisha kwamba amependeza vilivyo na utapenda zaidi namna ambavyo anaishika simu yake. Karibu sana Ali Bakari.
Asante sana.
Hela ipo, alafu umemwambia kavaa vizuri, anatingisha na bega yani.
Amesubiri kwa hamu sana kuja hapa na alikuwa
Ila sasa unajua ukimtaja jina lake unatakiwa umalizie mufti asiyekuwa na msikiti.
Ali Bakari Mufti.
Yuko vizuri, hela inaongea.
Ila alitunyima pilau la sikukuu.
Hela haina maneno mengi.
Nilikuta siku moja anajadiliana na jamaa mmoja hivi, anambia vipi, umeona bwana? Kwambia achana na hayo mambo. Sasa hivi kiatu sikiko kama ulivyokinunua. Yani kwamba anashuka kwenye gari tiles, anapanda kwenye tiles, yani kiatu hakichafuki. Uongo kweli shekhe? Hebu tupe bwana ujuzi huo.
Tuhatari.
Ni kweli eh?
Tupe siri.
Twende katika Zilizobamba
Uzoefu uko hivyo.
Shida ya Mufti hatoi mifumo.
vitu.
Hiyo ndo nikwambie. Yaani mifumo hatoi.
Atupi njia.
Umeona kama hapa kashakuhamisha, yani twende kwenye Zilizobamba.
Atupe njia.
Yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni. Kwanza nakushukuru Mwakalobo JR kwa kunikaribisha. Tumekuwa nawe tangu Jumatatu pamoja na mvua ambayo imekuwa ikirindima katika jiji la Dar es Salaam, lakini tumekuwa pamoja vizuri kabisa bila shaka, au sio?
Ni kweli.
Yes.
Na watu wa level yako wanasema wao weekend imeanza leo. Lakini Bayona weekend inaanza kesho, kesho kutwa.
Weekend sina ndugu yangu.
Ah, wewe huna kabisa.
Sasa hela una unakuwaje na?
Hali yako mbaya mno kuliko yangu.
Lakini nashukuru kuungana na Lilian Mukulu tangu kipindi kinaanza, nimekuwa nikimsikia tangu wakati ule ukiwa na Rashid Hamisi, na sasa tumeungana na Sharifu Bayona mguu wa dhahabu. Tusisahau hilo, au sio?
Kabisa ndugu yangu.
Sawa.
Unatumia kinywaji Azam.
Namalizia malizia sita. Basi Jumamosi tukutane inshallah. Yes, tuende moja kwa moja katika zile ambazo zimebamba mitandao. Tunafahamu ya kwamba wakati ambapo NBC Premier League itakaporejea, miongoni mwa mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu ni mechi hii hapa ya Mzizima. Kuna mechi ya Mzizima Derby, lakini kuna mechi pia Azam FC itacheza dhidi ya Singida Black Stars. Hizo ni miongoni mwa mechi ambazo zinasubiriwa, si ndio?
Kwa hamu.
Kwa hamu.
Naam.
Vizuri kabisa. Kwa hivyo wenyewe Azam FC wanasema up next Mission Singida. Kwa hivyo wanaiwinda hiyo mechi na unaona Idi Nado hapo akiwa ameveshwa vazi la kivita kabisa, sio?
Sema kuna kitu kwenye sanaa ya picha.
Yes.
Hii picha ingekuwa nzuri mno kama ingekuwa mechi ya Singida imeisha alafu Azam akawa amepata ushindi. Niulize kwa nini?
Aha.
Unauliza au niendelee?
Nauliza, yes.
Unaona alizeti inateketea kule.
Inaungua.
Ah, yeah.
Maana yake tungeassume kwamba ameshaimaliza Singida Black
Yeah.
Hamna.
Stars.
Mimi nahisi anachomaanisha
Lilian.
Sasa anaitafuta iliyo mbele yake nini
nini?
Ambayo ni
Mzizima
Unajua anachomaanisha nini?
Mzizima Derby.
kwenye sanaa la.
Kwenye sanaa pale kwamba Singida hivi sasa wanapitia wakati mgumu. Ukiangalia idadi ya mechi ambazo wamecheza na ushindi ambao wamepata hauridhishi kulingana na msimu uliopita.
Okay.
Inawezekana wanaona kabisa kwamba sasa hivi kule alizeti zinaungua ungua na sisi tuna zoom ili twende tukamalize kabisa shamba kuchukua mafuta yetu.
Tunaenda kumaliza.
Labda alichokuwa anamaanisha Mwakarobo kwa upande fulani, na mimi ninaweza nikaungana naye kwamba basi hizi alizeti basi zingekuwa mbele, kwamba unatazama afu unaona moto unawaka, alizeti zinaungua.
Sawa. Sababu amezipa mgongo kwanza. Ehe. Kwa sababu amezipa mgongo zile.
Zingewezeka mbele.
Zingekaa mbele ingekuwa bora zaidi, lakini kwa ujumla ni creativity ambayo
At least.
Afu ni Dinado.
kiukweli ni nzuri.
Idi Suleiman Ali nado
Yes.
Akiibeba hiyo bunduki sijui itakuwaje.
Kumbe ni
Hapa ni kwenye picha. Tuendelee Mufti, muda wetu sio mkubwa sana.
Yes, itakuwa ni tarehe 1 mwezi Aprili katika dimba la Airtel kule Singida, mahala ambako ndo utachezwa mchezo wa NBC Premier League. Na Masanza naona ame comment hapa anasema sawa.
Au sio?
Ni kama anasubiri kwa hamu tuone mambo yatakuwaje. Lakini bila shaka tunategemea kuwa na burudani ya kutosha kabisa mechi kati ya Singida na Azam FC, na haswa ikiwa nje ya Dar es Salaam inakuwa mechi kali zaidi, sio eh?
Ni sahihi kabisa.
Haya. Yes, tuende katika posti nyingine na kwenyewe tuone kuna habari gani. Andiko refu kidogo lakini wacha tusome. Huyu kwenye picha ni Oscar Mirambo, si ndio? Tulizoea wakati ule kumuita TD.
TD, Technical Director wa Shirikisho la Soka Tanzania.
Director pale TFF, lakini kwa sasa sio tena TD.
Yeah.
Anasemaje Ally Kamwe? Anasema penye ukweli tuseme. Kwangu hii ni mara ya kwanza baada ya muda mrefu Naona timu yetu ya taifa inakwenda kwenye mashindano na tunakuwa na coverage kubwa kwenye social media. Anasema ni kuanzia kwenye peji za TFF na peji za waandishi media, pembe updates zinafika mara kwa mara na kwa wakati kwa Watanzania juu ya kila kinachoendelea pale Rwanda kwenye kambi ya Tanzania. Niipongeze idara ya habari ya TFF, bila shaka hapo ndimbo sasa, si ndio? Na kwa kipekee nimpongeze Kaimu Katibu Mkuu wa TFF, amemtaja hapo Mirambo ambaye ndo Oscar Mirambo kwa jambo hili.
Oscar Mirambo
Inaweza kuonekana ni jambo la kawaida kwa sasa, lakini naamini ni mwanzo mzuri sana kuiweka timu ya taifa kwenye
kwenye mioyo ya Watanzania.
mioyo ya Watanzania. Yes. Ombi langu kwa media za hapa Bongo, tuwekeni nguvu sasa kwa taifa letu. Siku tatu hizi uchambuzi ujikite huko sasa mengine ya kikwetu hapa wekeni break kidogo. Well done kaka Mirambo.
Namuona David Kampista pale kasema nice one, lakini pia MC Jadu.
Ndio
Hawa ni wanahabari, familia ya habari pia wameunga mkono hilo.
wanahabari hawa yes lakini na sisi leo tumeipa nafasi kubwa tu.
Jambo zuri sana.
Sio leo tu.
Sio leo tu, toka juzi hata kabla
Sio leo tu. Yes.
Yes.
haijafika Kigali.
Gift Macha yupo kule.
Gift Macha yupo kule, lakini hata katika kipindi cha Viwanjani tumetumia muda mrefu sana
Anatupa kila siku.
Yes.
kuchambua Taifa Stars, lakini pia na michuano ya hiyo ya FIFA Series, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba hata kabla hajaandika Ally Kamwe tayari sisi tulikuwa tumeshaanza, lakini bila shaka andiko lake limekuja kutia nguvu na kwa vyombo vya habari vingine na watumiaji wengine wa mitandao ya kijamii, ama sio?
Sasa hivi tumeshaanza
Sasa naelewa kwa nini Yanga na peji ile peji yao na timu kiujumla, kwa nini iko active sana?
Ndio.
Yaani naelewa. Nafikiri hicho kitu kinatoka kwa Ally Kamwe, yes.
Ali.
Ni kitu ambacho nadhani anakipush yeye kama yeye, kwa sababu nikiangalia hapo kwa mfano anasema kwenye mashindano na kunakuwa na coverage kubwa kwenye social media ni kuanzia kwenye peji za TFF na peji za waandishi.
Yes.
Yaani peji za TFF manake anajua kwamba lazima vitu kwenye peji vipushi.
Vipushi.
Kwa hiyo hata yeye unaweza kuta ni kitu ambacho kwenye idara yake anacho ndani yake, yani kwamba kwa nini hamna vitu vya, hamna cuts za timu, kwa nini hamna mazoezi ya timu, kwa nini
kwenye idara yake kule.
Yes, ni kweli.
hamna hiki, kwa nini hamna, kwa hiyo anaonekana ni kitu ambacho kiko ndani yake, kwa sababu
Ukipita peji ya Yanga imeshiba.
Imeshiba kweli.
wanakuambia branding is an art mzee. Yani namna ya kujibrand ni sanaa.
Yeah, ni kweli.
Yani wewe unatakiwa uwe ni mtu ambaye yani wewe unawaza hapa tufanye nini, kwa sababu social media inahitaji content, inahitaji kupost, inahitaji vitu vipya, unafanya nini?
Yes, ni kweli. Ni kweli.
Kwa nadhani kitu ambacho kimemfikia, na pongezi kwake yani kwa kuona hilo.
Na Ally Kamwe ni mahiri sana mitandao ya kijamii. Ukiondoa tu peji ya Yanga jinsi ilivyo, inaakisi jinsi ambavyo peji yake binafsi hata kabla hajatoa Yanga, namna ambavyo huwa anaamini katika kuifikia jamii kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu ndiko dunia iliko sasa.
Na hajaanza
Yeah.
Na hajaanza jana.
jana.
Kwa hiyo pale ile nguvu ya Young Africans inapendeza. Mkuu wa idara ya habari yuko pale, ni Ally Kamwe, unategemea nini?
Yani Mufti, kiufupi peji za TFF inabidi ziwe ndo source ama chanzo
Naam. Naam. Yes. Yeah. Pata habari.
Kupata habari kila
cha kupata habari.
Yes.
kitu pale.
Yani watu wengine watoe habari kwenye peji ya TFF. Mtu anatoka pale anaangalia bwana, tuna Taifa Stars imefika sehemu fulani, tuna cuts za timu zinafanya mazoezi, kwa sababu kuna media nyingi Tanzania. Watu wanahitaji kupata hivyo vitu, wanahitaji kutumia materials wapate taarifa, iwe chanzo.
Sawa. Yes, sasa sio tu kuwa chanzo cha habari lakini pia hata burudani pia inapatikana katika ukurasa rasmi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Na kudhihirisha hilo, angalia hichi hapa ambacho kinaonekana katika skrini yako hapo.
Sasa alipewa kitana ajikune au
Huyo ni kocha.
Anachana nini?
Achane.
Hata na wenyewe wanasema kwamba uhusiano kati ya Chanuo na kocha Miguel Gamondi sijui maana ni kwamba ukiangalia hana ndevu
hana ndevu, hana nywele.
Hana ndevu, hana nywele.
na mara nyingi amekuwa hata kichwani sio mwenye kuweka Mwenye kuweka nywele ambazo zinahitaji chanuo. Kwa hivyo hawa watu
Yaani wewe na Gamondi mnaendana.
Ni kocha mcheshi sana, huwa anamkubali sana Miguel Angel Gamondi.
Yeye na Gamondi wanaendana.
Mimi hapa
Channel ni vita
Bado kidogo unaenda kwa na mnaendana hapo, chanuo haifanyi kazi.
Channel haifanyi kazi.
kwa sababu mara chache nywele zangu huwa zinahitaji mara, sidhani kama nishawahi kutumia chanuo katika yeah.
Songe mbele.
Haya, hizo ndo burudani ambazo pia utazipata katika ukurasa rasmi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambao Sharifu Bayona hapa amezungumza kwa kirefu sana. Haya, twende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2016 ilikuwa ndio mara ya kwanza N'Golo Kante anaitwa katika timu ya taifa ya Ufaransa. Lakini tarehe 25 hiyo hiyo ya mwezi wa 3 mwaka 2017 ilikuwa ni kwa Kylian Mbappe. Mpaka sasa hawa watu wamefanya, imebaki historia, wamefanya mengi sana.
Imebaki historia na wanaendelea kutengeneza historia. Okay? Songe mbele.
Okay. Miongoni mwa ndo hayo unayoona wamenyakua.
Na wanafurahia kwa pamoja hapo.
Yes, ni kweli.
Wameonekana kwenye
Tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2016 na 25 mwezi wa 3 mwaka 2017 kama ulivyosema kwa.
tofauti miaka tu, mwezi na tarehe sawa.
Mbappe uhitaji hata maelezo kujua kwamba ni kijana mdogo.
Yes, ni kweli kabisa. Yes, twende katika posti. Bila shaka alikuwa na miaka kama 16 wakati ule, 16 16. Au alikuwa ni miaka mingapi wakati ule?
16 17.
17.
Alikuwa chini ya miaka 18 pengine.
Ah, okay. Yes, twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani ya mwisho tunamalizia hii hapa. Jana baadhi ya mitandao ya kijamii maeneo mbalimbali ya dunia yaliripoti kuhusiana na mtoto huyu wa Cristiano Ronaldo kufanya mazoezi katika akademi ya Real Madrid, na wapo watu wanawaza ya kwamba inawezekana ikawa ndio mwanzo mzuri wa kupita mtoto huyu wa Cristiano Ronaldo kupita katika njia ile ambayo baba yake anaelekea. Swali tu ni kwamba je, kweli atafanya yale ambayo ameyafanya baba yake?
Baba ameacha deni kubwa sana.
Ana mtihani. Ana mtihani.
Japo anatupia kwenye timu za vijana rekodi yake ya kuweka wavuni, sijui huko sasa kwenye soka la ushindani la ukubwa, sijui kutakuwaje.
10 10 8. 10 10 8 7.
Kuna watu wanasema ya kwamba ni ngumu kwa mtu kama Zinedine Zidane, mtu kama Ronaldinho au Ronaldo yule Dilima au hata Cristiano Ronaldo au Messi, yes, kupata mtoto ambaye akawa na kiwango kama cha kwake au kukaribia, kwa sababu hawa wanazaliwa wanakuta tayari mboga 8
Messi naye ana
Hamna, mbona Beckham amecheza mpira
zipo mezani.
supu mezani.
na kwao kuna hela.
Yes, Beckham?
Beckham akacheza mpira na kwao pesa hiyo.
David Beckham, lakini si
Moja.
Hamna, hajacheza mpira wa mafanikio.
kwenye level ya tunaowatazama.
Yaani shida ni nini?
Yani Beckham tumemkuta ni star, mitindo mingi, lakini
Ndio maana nikasemaje, mbona amecheza mpira? Changamoto itakayomkuta.
Mtoto wake Beckham?
Nasema David Beckham mwenyewe.
Mwenyewe.
Changamoto itakachomkuta ni kwamba atakuwa compared na baba.
David Beckham.
Yaani siku ile anachokifanya, mbona babake alikuwa hivi, babake alikuwa hivi.
Mateo na Ronaldo Junior hawa wasilingani, wasiwape mzigo,
Wana vibarua.
Yeah, ni kweli.
Hawawezi,
Ila unajua
wawache wacheze
ni ngumu.
anafanana na Lamine hapo.
Kaka, ni ngumu.
Yeah, ni ngumu
kama Lamine Yamal.
Yaani huyu acheze ligi yake kwamba bana mimi nacheza mpira.
Shida ni kwamba Bayona atachagua acheze ligi yake, ila wewe kesho ukiandika Instagram reference itakuwa kwa babake tena.
Hata acheze. Kwani watoto Zidane ilikuwaje? Watoto Zidane ilikuwaje?
Ni kijana.
Wamefika katika
Wamecheza Real Madrid Castilla ya vijana, hatujasikia tena.
Yaani wanachokifanya?
Ndio mwisho siku ni huyo ambaye tulimwona Algeria katika AFCON, sio?
Sema kijana bahati aliyokuwa nayo amepita kwenye academy nyingi. Huyo amepita
Yeah, okay.
Inaweza ikamsaidia,
Madrid, amepita Al Nassr, amecheza Juve, yani academy nyingi amepita.
Nyingi AFCON.
inaweza kumsaidia.
Lakini hapo si anatumia mgongo wa mzee wake.
Hiyo ndo faida.
Yaani hata apite wapi?
Mgongo wa mzee ndugu yangu.
Changamoto ni kwamba akishaingia kwenye soka la ushindani, yaani pale ndio utakapokuja kuona babake hapa alikuwa anafunga.
Ndo tunaanza kumtafuta sasa.
Yaani sio ni kwamba tunatamani kuona kile alichokifanya babake ndio mtoto akifanya. Yaani ni sawa sawa
Ali Bakari Mufti,
Yes, nukta hiyo hiyo tu, nisije nikajikuta nimesahau kiukweli.
na mtu wa mchungaji, anataka wote naye mchungaji.
Leo hii umekuwa ukipendeza, lakini leo hii bila shaka umependeza zaidi. Nyumbani sijui kama wamekusifia.
utaratibu ni ule ule. Mama yake Adiel akishajua nitakuwa hivi, lazima niambie kuwa makini.
Okay, sawa sawa.
Kwa Kiingereza mnasema be careful.
Ila Mbeya, yani mpaka kasimama.
Mbeya inafanana na Kagera.
Basi
The Green City.
Koja kwanza.
Yes.
Yani umemwaga.
Bakari, nashukuru hapa tunaonekanaje?
Yes, hongera sana kwa kipindi. Yeah, bila shaka.
Tunaonekana vizuri. Picha tunapata hapo. Au sio?
Yes.
Bwana, sasa tunakushukuru kwa kuja.
Yes, nashukuru pia.
Lakini kwa heshima yako, kwa niaba yetu, waambie kwa heri watazamaji.
Naam. Kwa Kuanzia majira ya saa 3 kamili mpaka sasa naelekea saa 6 ulikuwa na Mwakarobo JR ambaye alifungua kipindi hichi cha Viwanjani akiwa na wachambuzi wake wawili, Lilian Mukulu na Rashidi Hamisi the Heavyweight Pandit. Baadaye akaongezeka Sharifu Bayona, lakini pia mimi Ali Bakari Mufti katika Zilizobamba mitandaoni. Tunasema tu ya kwamba tunakushukuru wewe uliyekuwa katika skrini yako kutazama Azam Sports 1 HD, haswa kutazama kipindi hichi cha Viwanjani. Kesho nayo ni siku, tukutane kesho insha Allah. Shukrani nyingi kwa watozi na waandaaji wa kipindi hichi wakiongozwa na Rukaya binti Mbogita.